Katika kombe CRDB, Simba huu ni mwaka wa 7 hajawahi kuifunga Yanga. Hii CRDB inayoendelea, huu ni mwaka wa 7. Alifunga mwaka 2019, ilikuwa Kigoma, ndo mara ya mwisho. Ina maana ubabe Yanga anazidi kuendeleza. Ila kinachotokea, unajua hawa mashabiki wengi wa Simba wana asili ya umbumbumbu. Akiongea mtu anadharau, Makonde huyo, ana akili huyo, sio nini, unaona? Lakini mimi kila ninachoongea kinakuwa sahihi. Tunakuja nako katika upande wa wachambuzi. Jemedari Saidi mpira amecheza, lakini ana wivu na Yanga. Anaionea wivu Yanga.
Jemedari Saidi ana wivu na Yanga?
Ana wivu na Yanga. Ni mchambuzi mzuri na anajielewa kila kitu, sababu mpira amecheza. Lakini Jemedari Saidi ana wivu na mafanikio ya Yanga.
Alisema mlikuwa mnataka kukimbia uwanja eti.
Nilimsikia, oh, hao wameshajua hawataki kwenda pale, wanajua kusema wanataka kufungwa. Sasa wanataka kukimbia uwanja. Sisi hatuwezi kukimbia uwanja kwa sababu kama kukimbia uwanja sheria zipo. Uwanja ulikuwa na maji, uwanja ulikuwa na matope. Kwa mujibu wa sheria sisi tulikuwa na uwezo wa kupeleka barua TFF tukakataa, kwa sababu Simba ameshayafanya Arusha na TRA. Kulikuwa hakuna maji, kulikuwa hakuna chochote, lakini tu mganga akishasema hii mechi leo ni ngumu, akaambia sema hivi, wakwenda kweli bwana, uwanja mbovu, kwa sababu TFF ndo Simba wao, wakaambia bwana, mechi tunapeleka mbele, ikawa hajacheza. Lakini sisi pale uwanja Isamuhyo tumecheza na maji yake na Simba tumemtoa kamasi. Wajue Simba ni timu ndogo, haina utofauti na KMC. Haina utofauti na Mbeya City. Simba siwezi kumweka hadhi ya Mtibwa. Mtibwa wana timu. Kwa sababu leo Mtibwa ukimfunga goli 2 uzirudishi. Wanadondosha kontena, wanabutua. Wanadondosha kontena, wanabutua. Lakini Simba hawana uwezo wa kuwafikia hawa Mtibwa. Mtibwa na kiwango kikubwa kuliko Simba.
Wanakuambia Chama kazaliwa upya.
Chama hajazaliwa upya, ni hayo maji ya brown yanayokunywa hayo. We Chama tenga lini ukamwona na nguvu kama zile? Hayo maji ya brown yanayokunywa, lakini baadaye ataleta matatizo, tutaanza michango ya kwenda India hapa. Alafu iwe shida tuchange 200 200. Kwa sababu hapa we leo unakunywa maji ya brown, baadaye patakuwa shida, oh anataka kwenda India, watu watakataa, wataanza kuweka. Kuna nyimbo moja naisikia sikia kwenye mitandao anaimba hii inaniuma sana. Sasa sijui hiyo nyimbo na maana gani, na baadaye wataweka nyimbo hiyo hiyo kujitia huruma kwa sababu tu ya ujinga. Wewe utakunywaje maji ya brown? Yale maji yana maana gani? Haya, hayo maji kama ni maji ya kisasa, mbona hawajaweka kwenye makopo maalum? Ni makopo tu ambayo yameokotwa vichochoroni, wanatia mule maji wanakunywa. Kwa sababu yale makopo mchanganyiko tu ambayo yameokotwa tu na watu wanapima. Wewe utakunywaje maji ya kupima kwenye bakuli?
Wanasema ile juisi ya kawaida tu ile.
Sawa, kama ni juisi ya kawaida, muda utaongea. Safari za India zitaanza na michango itapigwa, kwa sababu unapokunywa kitu chenye matatizo baadaye kitakuletea shida. We Chama tenge lini akakimbia kimbia vile? We Chama mwako mwana anakimbia kimbia vile.
Kwa hiyo Konde Boy unataka kusema kwamba Simba wa focus kwenye kombe la CRDB?
Simba kombe la CRDB hawezi kupata. Makombe ya Simba ni makombe ya sherehe. Au bado hujanielewa nilivyoongea? Ukimwona Simba amechukua kombe, hilo ni kombe la sherehe. Amealikwa Dija Kopa, amealikwa Alikiba, amealikwa Zuchu, amealikwa Diamond, wanakuja kucheza mziki, wanaalikwa na Yanga wanakuja kucheza mpira, wanapanga bwana hii kombe la sherehe mpeni Simba. Ndio makombe yeye ambayo atayabeba. Lakini makombe ambayo yanasababisha wewe ucheze mechi za kimataifa Simba habebi. Kwani mpaka sasa hivi Simba na kombe gani ambalo kusema hili kombe ana uwezo wa kwenda kucheza kimataifa?
Hana mpaka
sasa. Kombe la Muungano. Kombe la Muungano tutacheza kimataifa?
Haiwezekani.
Lile ni kombe la Muungano. Tunapozungumzia Muungano tunazungumzia sherehe. Tunapozungumzia Muungano tunazungumzia sherehe ya Muungano. Yaani lile kombe Simba liochukua ataliweka tu pale ndani. Na waliwadanganya wachezaji wao, nilisikia Simba timu kubwa, Simba timu kubwa. Yaani wao walikuwa wanafikiri kama lile ndo ligi kuu. Wachezaji wao golikipa na yule mwingine sijui anaitwa Basigei sijui, waliwadanganya. Kumbe ligi kuu ndio ile ambayo wamecheza jana na ndio wameshapoteza. Pointi 5 ni nyingi. Yanga anacheza mpira wa mahesabu, si bado mechi 10, anashinda 5. Zinabaki ngapi? Zinabaki mechi 3. Mechi 3 nashinda 3.
Ukishashinda tatu zinabaki mbili, zile mbili unashinda moja, moja unaenda kutoa sare, biashara imeisha. Azamu achukua nafasi ya pili, Simba achukua tatu, Yanga mwenye nchi achukua nafasi ya kwanza. Sasa Simba waelewe kabisa kuwa Yanga ya awamu hii, sababu mwaka huu tumewafunga mara moja katika mashindano haya ya fungua dimba la CRDB ngao ya jamii, tumewafunga mara moja. Mwaka huu wamejitetea, tumewafunga mara moja, lakini mwakani usajili ambao unakuja ndo vile vile tumeachia kwenye sita, mwakani tunafika saba, sababu tumewafunga mara sita, mwakani itakuwa mara saba.
Auone ukikutana nao kwenye CRDB?
CRDB sidhani kama kile walichokipata jana, na sisi sasa hivi hatukai kwenye vyumba, sababu kila uwanja tuna nyumba, sababu wao wanategemea vyumba iwasaidie. Ndio maana walikuwa wanapiga kelele kwa sababu huyo, kwa sababu huyo. Kumbe sisi tunawachunguza, tumeshatuma majesusi wanafanya nini, tumeshajua kwamba bwana chukua nyumba hiyo. Watu wameingia kwenye vyumba, wamerudi pale safi, mpira mkubwa, magoli yamerudi, biashara imeisha. Wao si ndio wameleta marefa kimataifa? Sasa mbona lalamike marefa wao? Simba akifungwa tu awamu hii Mangungu hajanitaja, wamewataja marefa hao walioletwa. Sasa mimi nawashauri TFF, malezi, yani mtoto ukimlea huko sio kupenda. Malezi inabidi mtu mlee malezi mazuri. Hakuna kuleta marefa wa nje. Marefa wa ndani wanatosha, kwa sababu mnawadhalilisha marefa. Marefa wa ndani hapa ni marefa wazuri, hawana matatizo. Hawa marefa tuliokuwa nao wachezeshe hawa hawa. Sasa unatumia gharama kubwa, unampandisha mtu ndege. Unampandisha mtu ndege. Anakuja Tanzania na ndege gharama, analala kwenye hoteli yenye hadhi kubwa, analipa chumba mpaka asubuhi milioni au 800,000, Anakula, yani kima cha chini zaidi ya milioni 15 unaweza kutumia au 20. Sasa je, ile 20 kwa nini TFF wasijenge uwanja wao kawa mzuri? Unatumia gharama kubwa kwenda kuwaleta marefu wachezeshe dabi. Sasa kama ni hivyo, ligi mzima waje marefa kutoka nje. So Simba na Yanga, yani ligi mzima yani kwa kifupi kwa mawazo yao naona marefa hapa hawafai, wanapendelea au hawajui kwa ujumla. Kwa kifupi hawajui wanavyoona wao. Sasa walete marefa wa nje wachezeshe ligi ya hapa mpaka ligi inaisha. Yeah. Na kama marefa hapa wanajitambua, wanaweza kuchezesha madudu vile vile, si mnawadharau. Lakini marefa Tanzania wana uwezo wa kuchezesha hata kombe la dunia. World Cup wanachezesha ambayo tutacheza Marekani. Lakini mambo tu ya wazungu, ubaguzi wa rangi, ndio maana marefa wa Tanzania hawataenda kule. Lakini marefa wa Tanzania ni wazuri wote. Wote marefa wote wa Tanzania ni mazuri. Kwa sababu tumeona jana makosa anayofanya Koyoko na wale waliokuja wamefanya.
Mbona Yanga amenyimwa penalti?
Penalti ya wazi ndio makosa yenyewe. Ndio maana mimi nikasemaje, wale ni binadamu. Niwahi kusema refa ni binadamu, anaweza kuwa na msongo wa mawazo, anaweza kufikiri jambo lolote au hajaona. Si yale jana Yanga amenyimwa penalti, wamepigia Pacome offside na ilikuwa goli ile. Lakini sisi kwa sababu ni timu kubwa Yanga Africa, hatuwezi kumlalamikia refa. Mpira maamuzi wanafanya wachezaji. Kwa mfano jana Simba, yani dakika 10 na goli mbili. Lakini Yanga akarudisha lote magoli yote kwa sababu na wachezaji wenye quality.
Konde Boy, nikushukuru sana.
Sawa, kabla sijamaliza, mimi namshauri Mo. Namshauri Mo, mimi kama mwanamichezo, kama mtaalamu wa soka katika ukanda wa bara la Afrika, alete wachezaji wazuri. Wale waliowaleta sio wachezaji wale. Wale wachezaji ni wa kucheza timu za shule.
Wakina Gea.
Au Agei, Libase, sijui nani, sijui Selemani Mwalimu. Wewe mchezaji anaitwa Selemani, huyu si fundi Selemala tu. Ha? Yaani wewe unategemea mpaka penalty, yaani timu inaingia uwanjani kwa ajili ya penalty. Wewe umesikia wapi? Tumenyima penalty, penalty gani? Kwa sababu ile Diarra amempa chakula. Ndo raha ya kuwa na tajiri katika klabu. Sababu mkono wa Diarra kama mkono wa Simba. So Simba hawa wanaokula maandazi hawa. Simba wanaokula nyama. Yaani amempush kidogo tu pap kaangukia kwa kamtoa kwenye leli kaokota mpira. Kile ni chakula. Mimi naishia hapo. Mo labda atasikia arekebishe timu, lakini pale timu hakuna.
Shukrani.
Asante.